E bana, ni asubuhi ya hapa Msimbazi na kubwa hasa ambalo limetufanya tufike hapa ni uzinduzi wa jezi ya mnyama. Jana mji kasoro bahari Morogoro walishuhudia jezi ya Simba Sports katika mbuga ya Mikumi ikiwa imeshikwa na yule ambaye alishinda tenda ya kutengeneza mavazi ya jezi ya Simba Sports. Na hapa tupo juu kabisa ya jengo la Simba Sports ambalo duka lao liko hapa. Nipo na mzee Ramadhani Ayubu pamoja na Mziwanda OG na ndugu yangu Majidi. Tupo kuzungumza nao mengi ambayo yanahusiana na Simba Sports. Mzee Ramadhani, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Heri ndugu yangu.
Tunamshukuru Allah.
Uko vizuri?
Kumekucha salama kabisa salimini.
Na mama hapa naye amefika hapa duka la Simba Sports kujinyakulia jezi yake. Hali gani?
Salama, habari?
Salama. Ulikuwa unapiga sana makofi nikajua energy ipo. Umekuja kufuata jezi umenyong'onyea hivi?
Hapana, sijanyong'onyea. Nimetoka Morogoro kuja kufuata jezi.
Morogoro. Mji kasoro bahari. Umefika Dar es Salaam kwa ajili ya kuchukua jezi.
Ndio.
Umeondoka jana, umetoka leo?
Nimeondoka jana saa 5 usiku.
Saa 5 usiku. Kuja kujinyakulia jezi.
Asubuhi niko hapa.
Ulipata chumba cha kulala au umelala hapa hapa?
Nimelala hapa hapa Msimbazi.
Yaani hiyo ni kusubiri?
Ni kusubiri jinsi tulivyokuwa na moto.
Ni balo la jezi au ni jezi moja au tatu zote?
Yaani ni tatu zote.
Morogoro, Dar es Salaam. Jezi ya mnyama.
Jezi ya mnyama imetisha.
Bana, nini ambacho kimekunyanyua kutoka Morogoro ukasema hata huna sababu ya kuendelea kusubiri na uzi umeuona Mikumi pale sio mbali, umeshuhudia Simba Sports ikifanya uzinduzi wake na ukasema basi uingie Dar es Salaam kukamata uzi wako?
Kilichonivutia zaidi jezi ni nzuri, haijawahi kutokea. Tanzania hakuna.
Jezi ya mnyama.
Jezi ya mnyama ya mwaka huu ni hatari.
Weka mbali na watoto.
Kaa mbali kabisa.
Kwa hiyo kumbe wapinzani wanatapatapa hivi.
Wanaumia sana.
Kuiona sanda basi wanapata pa kusemea, lakini wakikaa pembeni wananong'ona.
huku ni maumivu. Ni maumivu kwao. Kuona ile sanda ni maumivu kwao.
Kwamba kuna kiama kinafuata.
Tumejipanga. Kinakuja kiama.
Ubaya ubwela ndo huo.
Ubaya ubwela.
Simba imedhamiria.
Swa kabisa.
Haitaki masihara.
Haitaki masiara.
Tarehe 3 mmejipanga vipi tawi la Msamvu kuja kushuhudia mnyama kwenye tamasha lake la Simba Day?
Tumejipanga vizuri, maandalizi yapo vizuri, viongozi wamesimamia, yani kuanzia uongozi upo vizuri. Pia na sisi mashabiki tupo vizuri, tutaiwakilisha Msamvu Terminal.
Umehamasika kuifuata jezi Dar es Salaam, unawahamasisha vipi wana Morogoro mji kasoro bahari? Si mbali, kuna treni ya umeme 13,000 tu, kuna mabasi shilingi 10,000 kufika dimba la Benjamin Mkapa. Haihitaji fedha nyingi ili kwenda kumshuhudia mnyama. Lipi unalo la kuwahamasisha wana Morogoro, wana Msamvu?
Nawahamasisha, naweza kuambia hivi, wote tujipange, tujiandae kuja kwenye timu yetu, kuisupport timu yetu. Kwa sababu Simba ndio baba lao. Simba ni kila kitu. Bila Simba nchi haitambuliki.
Hivi Morogoro wanaizungumziaje Simba Sports? Hususan wao wamepokea burudani ya ufunguzi wa wiki ya Simba Day na kuelekea kilele chenyewe cha siku ya Simba Day. Wanazungumza lipi?
Wana hamasa kubwa sana kusubiria wachezaji wao jinsi watakaofanya uwanjani, kwa sababu tumesajili wachezaji wengi, majina yao ni magumu, si ndivyo? Kama alivyosema Ahmed Ally.
Tutaenda hapo kidogo.
Tunashindwa kuyatamka, lakini hiyo tarehe 8 tunakuja kuwashuhudia, kuwaona.
Kuna huyo mmoja bwana anaitwa Jean Charles Ahoua. Alafu kuna mwingine anaitwa Debora Fernandes Mavambo.
Huyo ni mwamba.
Wapo wengi wakina Okejepha. Kuna kina Vincent. Wewe mchezaji yupi ambaye ameingia katika kikosi cha Simba Sports una shauku ya kumuona? Unasema bana, mbona kama tarehe 3 haifiki?
Ahoua.
Ahoua. Bana we.
Ahoua kwa sababu ule ni moto.
Ule ni moto.
Moto umewaka, Simba moto umewaka.
Kumbe Morogoro bana, Ahoua anatamba.
Ahoua anatamba.
Mpo naye na mnaringa naye.
Tupo naye, tunatamba naye na tunaringa naye.
Bana we. Kuna watu wanadai kuwa yule ndo mrithi wa Clatous Chota Chama. Wewe unaona nini? Nini ambacho kinaingia kichwani kwako? Namba 1 aliyetoka na yeye aliyeingia anahudumu katika namba hiyo hiyo ya Clatous Chota Chama.
Okay, mimi naweza kusema hivi, aliyopita hatuwezi kumzungumzia sana, tunamzungumzia ajaye kwa sababu nina imani Ahoua ni mzuri zaidi. Ahoua ni mzuri zaidi, atafanya mambo makubwa na atatufikisha mbali.
Kwako mzee, jana muda ambao jezi inatangazwa rasmi ulikuwa wapi na umeiona vipi jezi ya msimu huu?
Jana wakati natangazwa jezi nilikuwa niko kibaruani, lakini nilikuwa nafuatilia kwa makini kabisa. Nimeuona uzi wa Msimbazi kama jinsi ninavyozungumza kila siku. Sisi bwana ndo huanzisha jambo. Sasa wao unaanza kuwasikia wanaanza kutafuta sijui kuna kaneno kamoja ndio wamekamatalia kale wanasema sanda. Hawajui tumewaficha nini mle, hawajui. Maana ya kuandika sanda ni
Na wanajiuliza sana kwa nini jezi za msimu uliopita aliandika jina kamili Sunderland, ila sasa hivi ameamua kufupisha kuweka Sanda, wanapeleka kwenye maana tofauti.
kwanza yeye mwenyewe mtengeneza jezi, mdhamini wetu wa jezi ana maana yake. Yeye ndo anatangaza jina lake. Kama mwaka jana ulisoma Sunderland. Ni sawa sawa ukimuita Abdalla ukamuita Dula, bado mtu atakuwa na maana ile ile. Kwa maana hiyo wao kama wanatafuta waangalie kwanza material ya jezi. Material ya jezi. Wao wenyewe wanasuzika sema jezi nzuri, lakini bana maandishi sanda. Sasa wewe na gani wewe? Wanasifia material ya jezi wao wenyewe wale ndugu zetu, lakini wanaweka kaneno kale sanda. Waendelee na hivyo hivyo.
Ile inapunguza thamani, inaipunguzisha thamani kwa sababu
Wao kwa wao wao wanahisi kwamba wanapunguzisha thamani, lakini thamani iko juu. Kwanza na uzinduzi wenyewe umeona ulivyokuwa bora.
Mikumi bwana
Amikumi pale tunaitangaza nchi yetu. Mwaka jana tulikuwa juu kileleni kabisa kule Kilimanjaro.
Kilimanjaro.
Mwaka huu tumewapeleka Mikumi pale. Wao wataendelea kwenda Ikwiriri pale, wakaangalie bwawa kila siku, waende Ikwiriri.
Wana Simba sasa mnatakiwa kwenda kujinyakulia jezi zenu ili mtoko wa tarehe 3 uwe vizuri. Rangi gani wewe imekuvutia zaidi? Design gani ambayo unaona kwako lazima uanze nayo?
Kwanza nilishikwa na kigugumizi kabla jezi kutoka, lakini sasa hivi jezi nilivyoziona toka jana, kwanza leo nachukua zote tatu, nyeupe nachukua, nyekundu nachukua na blue nachukua, na zote nazivaa kwa siku moja. Navaa jezi zote tatu, jezi moja navaa masaa 4, jezi nyingine masaa 4, jezi nyingine masaa 4. Nitachagua masaa 12.
Masaa 12.
Nitachagua sasa nianze na jezi ipi? Nianze na blue, nianze na nyeupe au nyekundu? Yeah.
Mziwanda yeye atachagua masaa manne manne, yani ni kama Simba alivyocheza na Canal Football Club dakika 40 za kwanza, 42, 43, 120 ndio anachoamua kukichagua. Nini ambacho kimekufurahisha zaidi kwenye ujio wa jezi mpya chini ya mzabuni Sunderland?
Dai bwana, kusema ukweli, toka nianze kuifahamu Simba, hizi jezi zimekuwa ni bora kuliko jezi za msimu wowote ule ambao mimi nimewahi kushuhudia. Jezi ni nzuri mno, yaani kwamba hata mimi nilivyoziona jana nilifurahi sana. Jezi ni nzuri mno. Hapa naisubiri wafungue tu duka lao, nichukue uzi wangu mwekundu niupige fresh, kwa sababu hata bosi wetu amesema kwamba bila jezi nyekundu leo ya Simba mpya ofisini uingii. Kwa hiyo inabidi tuchukue tu jezi, huyo bosi wa ofisi.
Huyo ni bosi wa ofisi yenu.
Kwa hapa tunachukua jezi zetu, twende zetu ofisini.
Ona balaa. Bana, sasa kuna kale kaneno naona watu wanapita nako sana bana, sanda sanda. Hii sanda imekaa vipi ndugu yangu?
Kwa mtu ambaye anataka kuweka maana yake ataweka maana yake, ila ni kama Muhammad kumuita Mo. Mbona wasemi Mo iko Mo sio Muhammad? Kwa hiyo sisi wenyewe ambao tunahusika na jambo letu tunajua Sanda ni Sunderland.
Kama kuhoji wahoji kuanzia kwa Mo, mbona mnamuita Mo badala ya Muhammad?
Au wao wahoji kuanzia GSM. Mbona wasemi ni Ghalibu? Wanasema tu GSM. Kwa hiyo sisi wenyewe wenye Simba yetu na wenye jezi zetu tunaelewa na tumezipenda hivyo hivyo. Hata kama wanaweza kachukulia sanda ya kuvishwa maiti, si nyuma tutaweka jeneza.
Mmeridhika nazo?
Kwamba wakija uwanjani tunavisha sanda na jeneza tunaenda kuzika.
Na mnawazika. Sasa mbona unaona kama shughuli ni ya kwao hiyo? Yaani nyie tayari mmekuja na sanda, kibarua cha kwao kuingiza kaburini moja kwa moja.
Wao ndo wana mchecheto. Ukiona wana Simba wote ile sanda haijawasumbua, wanajua ni Sunderland, ila wao sasa ambao shughuli sio yao ndo wanachanganyikiwa.
Kwamba pressure inawapanda kuelekea tarehe 8, kuna mtu anaweza akaingizwa kaburini.
Pilipili iko shamba, wao inawawasha.
Bado haijavunwa.
Bado haijavunwa.
Mbona ni balaa?
Kazi wanayo.
Bana mzee Ramadhani, unamsikia kijana wako Mziwanda OG anazinasibu vizuri jezi na kudai kuwa wao ndo wanapata kigugumizi kwenye uelewa wa kuelewa nini ambacho ubunifu umefanya kwa msimu huu.
Naam.
Nini ambacho unawahasa sasa wadau wa Simba Sports hususani jezi tayari zimeshatoka, Na wanatakiwa kufanya nini? Mtoko wa tarehe 3 utakuwa vipi? Wewe mpaka sasa hujajinyakulia kwako.
Nafikiri ndio maana tuko hapa madukani hapa. Tuko hapa Sanda, tupo hapa Simba Sport Club hapa, tunasubiri maduka yafunguliwe. Na ndio kilichotuleta. Jana kama nilivyokuambia nimepita hapa saa 3. Nikaona vurugu hili nikasema leo uzuri jezi zimetoka mapema. Kwa hiyo kesho kutakucha. Alhamdulillah nimeamka salama, niko hapa Simba Sport hapa club, tunasubiri wafungue maduka. Niweke uzi wangu na kwenda nao kazini. Hapa yani stoki mpaka wafungue.
Yaani wewe unauvaa.
Hapa hapa. Hapa hapa.
Yaani kazini nao.
Wao kazi yao ni kwamba wanadodo. Wametengeneza mwaka jana makaburi, waenda kusanya makaburi, wamejaza mle na nini. Sasa wanatafuta pa kupenyea.
Kwenye jezi zao. Kwenye jezi zao.
Sisi ndio wenyewe.
Kwa kumbe yale majumba majumba yale.
Makaburi kuona mle. Makaburi yako mle.
Mimi niliona majengo ya posta.
Yamo makaburi ya Kisutu yako pale kwenye majeneza mavazi yao yale.
Yale.
Sasa jana wameangalia kama nilivyokuambia mara ya kwanza, kuna wengine wanasema bwana jezi nzuri bwana ile sanda. Sasa sanda maana yake nini? Mbona wasemi mo?
Hao watu watani wako.
Hao wanaisifia sema quality, ile quality ya jezi. Wanasifu quality ya jezi.
Iko
Wanaweka dosari tile, bwana kuna kaneno sanda.
neno hilo.
Nakwambia sasa kama hamjui Sunderland ile ndo Sunderland huyo bwana. Huyo ndo bingwa kutengeneza jezi, mtaaluma wa jezi.
Kuna Ramadhani, nini ambacho sasa unakisubiri? Jezi zimeshaonekana, tunaelekea katika tamasha la Simba Day. Nini cha utofauti ambacho sasa unasubiri ukione siku yenyewe ya tamasha?
Mimi cha utofauti ni kwamba maboresho, kwa sababu kama ninavyozungumza kila siku kwamba Simba Day, kwa sababu sisi ndio walimu wa matamasha, naamini tunakuja na boresho kubwa zaidi. Na bahati mbaya waga wanatangulia tangulia kule wanajifanya, alafu sisi tunakuja kusawazisha. Chilipuni naenda kuvunja kabisa rekodi, alafu wataanza kutapatapa. Kwa sababu uzinduzi wenyewe sasa wanatapatapa, waende wapi, waende wapi. Kwa hiyo tamasha la tarehe 3 ndio kila kitu. Ndio sherehe itakuwa imekwisha Tanzania, tunasubiri ligi. Sijui tarehe 4 kutakuwa, tarehe 4 watakuja kufagia tu takataka tutakuwa tumeziacha pale, kwa sababu sisi tutaamka asubuhi kama saizi. Tangia tarehe 3, tarehe 4 saizi ndio tutawapa uwanja. Waanze kufanya usafi, tunasubiri ligi au tunasubiri tarehe 8. Hakuna tamasha lingine tena zaidi ya tarehe 3. Kama ninavyokuambia nani mwandishi wa habari ni kwamba siku zote sisi ndio baba wa matamasha. Nafikiri jana umemuona mzee kule kaenda kuzindua nani? Mzee Dalali mwenyewe.
Dalali nimemuona.
Ulimuona kule nafikiri Mikumi kule. Simba wote walisogea wanatikisika, wanyama walikuja pale getini.
Yaani Simba mnyama hapo nini?
Mimi nilikwambia nilikuwa nafuatilia Simba yule mnyama mwenyewe mwenye jina letu.
Au Simba mashabiki wa timu?
Jana walikuwepo pale.
Kumbe iko nyuma.
Pale getini, angalia, fuatilia.
Wanakuta manyoya.
Wanasema kweli Simba imeingia.
Hatari.
Getini pale palijaa wazungu wote wakakaa pale, badala ya kwenda kuangalia kwanza tembo mle ndani, wakasema bwana kuna Simba, kuna Simba binadamu ndio hawa, hawa ndio wenye Simba yenyewe.
Kumbe kuna Simba binadamu. Hatari, hapo walikuwa wanaongea Kiingereza sasa. Au wazungu.
Wazungu wakija Tanzania, Kiswahili sasa hivi kiko Kiswahili.
Kumbe wanajua mpaka Kiswahili.
Marekani wapi kwa Ulaya Kiswahili kitatamba. Na wakifika wenzetu wepesi sana wa kukopi jambo. Wakifika cha kwanza wanataka kuongea lugha ya pale ili wawaelewe. Kiingereza kidogo, Kiswahili unaona kabisa Kiswahili japo wanababia babia, lakini unaona wana maana ya kuzungumza kitu fulani.
Utapata.
Kwa maana hiyo ndio nakwambia tamasha la tarehe 3 ndio funga kazi. Tunazindua tamasha letu, wengine watafuatia tu kama burudani burudani, nyongeza nyongeza tu.
Naomba nimalize, nitakuja kwako Mzee Ayubu, usiwe na jazba. Nakuja kwako Mziwanda OG. Muda jezi zinaendelea, lakini watu wanaendelea kumtafuta Kibu Dennis Prosper. Mmefanikiwa kumuona popote pale?
Unajua Simba Sports Club ni timu kubwa kwa hapa Tanzania. Kibu Dennis ni mtoto mdogo. Amepita Okwi, yeye mwenyewe amekuja, Simba itabaki na itaendelea kuwa. Ila sisi kwamba tunachotaka kwamba kama ameona hawezi kuitumikia Simba arudishe hela zetu aondoke. Si waga tung'ang'anie mchezaji hapa, sisi ni kiwanda. Bernard Morrison anakuambia hapa Simba Sports Club ni nini? Ni chuo. Yaani hapo hapo wengi kweli kweli yani. Yeye kama anaona maisha ya huko yamefaa aende. Sisi kuna Jeno huwa kwanza yeye mwenyewe pale kazini kwake kuna kazi. Kuna Joshua Mutale pale. Yeye anasemaje? Kuna mtoto mdogo labda cha Sambi. Yeye atasemaje? Kwa hiyo kama anaona kwenda huko ni sahihi, acha aende. Sisi hatung'ang'aniagi mchezaji. Yaani toka uanze kuifahamu Simba, nitajie mchezaji ambaye amekuja Simba akataka kuondoka Simba ikamzuia. Hakuna.
Yaani wachezaji wote, Mbwana Samatta alicheza mechi 3 sijui 4 na akauzwa. Kwa hiyo sisi hatuna tabia, yani sisi kama sio wale wenzetu. Mchezaji akitaka kuondoka mpaka mvutane kesi huku na huku, hapana. Ila yeye tu hajafanya ustaarabu, ameamua kuleta uhuni. Ila aitafute kwanza historia ya Simba, hatuna tabia ya kumzuia mchezaji akitaka kwenda sehemu nyingine.
Tumalize kwa mzee Ayubu hapo. Umesema una jambo unataka
Nina jambo kubwa sana. Nasema mimi, ngoja mimi ndio mzee Ayubu wa Simba Sports.
tumalize kwa dakika moja.
Kwanza kuna watu wananipigia simu kijijini kwangu. Kuna kijiji kinaitwa Mamboleo, kinaitwa Tema, kinaitwa Sunga. Hawa ni vijana wangu, mmeshafungulia tawi kule. Kwa hiyo hapa nataka kuwatumia jezi za Simba Lushoto mtaa, nataka kuwatumia. Na hapa nilipo niko Dar es Salaam kwenye klabu yangu, mji wote umeng'aa. Ulikuwa na giza, zilivyotoka jezi za Simba mji wote umeng'aa.
Kumekuwa na nuru kumbe.
Nuru. Kumekuwa na nuru, hata utopolo akipita hapo wanacheki, jamani mbona Simba kumeng'aa? Sio kwambia ukweli. Na jezi zimetoka safari hizi ni jezi za uhakika. Ndio maana nawatumia vijana wangu wa huko mtae Tema kijijini, wanamjua mzee wetu yuko Dar es Salaam, Mzee Ayubu.
Mzee Ayubu.
Alafu nashukuru sana. Mimi wananiambia mzee Ayubu umesajili wajukuu, nikamwambia wajukuu ndio wenye kazi, wataniondoa aibu mwaka huu wajukuu zangu, watoto damu changa. Lakini wazee wote mimi wasukumia huko bondeni, nina vijana wangu watoto.
Bana, kwa kutunza muda naomba nikushukuru mzee Ayubu. Hii ni asubuhi ya Msimbazi. Tuliposimama ni juu ya ghorofa ya Simba Sports, floor ya kwanza linapopatikana duka la Simba, duka rasmi ambalo linauza jezi za Simba Sports. Mambo ni mengi na yanayoendelea hivi sasa ni mengi. Nasubiria majira ya baadaye hapa kuona ni kiasi gani cha wana Simba Sports watakuwa wamejitokeza kwa ajili ya kujinyakulia uzi wao mpya. Jezi zipo dukani, zimefurika fuli fuli, sio blue, nyeupe wala nyekundu. Ukose wewe tu kufika ili ujipatie jezi zako. Nilikuwa na Mziwanda, Mzee Ayubu, nilikuwa na Zainab kutoka Morogoro, lakini nilikuwa na Majidi pamoja na Mzee Ramadhani. Wote tumepata kuyasikia maneno yao kuhusiana na ujio wa jezi mpya. Mie nitaendelea kukupa update kutokea maeneo tofauti tofauti ya jiji la Dar es Salaam kuhusiana na ujio wa jezi mpya ya Simba Sports. Wispoti TV itahakikisha inakata kiu yako ya kihabari kuhusiana na haya yanayoendelea hivi sasa. Endelea kusalia nasi kwa mengi mazuri ambayo yatakujia kila punde.